Rais Uhuru Kenyatta amesema kwamba bara la Afrika limepiga hatua kubwa katika vita dhidi ya malaria katika muda wa miaka 2 iliyopita.
Hii rais anasema imefanikishwa na mpango wa pamoja uliotekelezwa na ushirikiano wa viongozi wa Afrika.
Akizungumza mjini Addis Ababa nchini Ethiopia, rais alisifia mpango huo maarufu wa ALMA uliojumuisha mbinu za dijitali na ushirikiano wa sekta mbalimbali.
Na akishutumu kuwepo kwa malaria barani, rais ameendelea kuyataka mataifa ya Afrika kuimarisha utumizi wa vifaa vya dijitali kwa lengo la kuimarisha uwajibikaji na kumaliza kabisa maradhi haya.
Available data shows that African countries account for 96% of global malaria cases, as well as 98% of global malaria deaths. So we are not on track to eliminate malaria by 2030 unless far-reaching strategies are adopted and executed to the letter. And this is why when I assumed the chair of ALMA, we came up with a 4-point legacy agenda, and the four key initiatives included digitization and scorecard accountability and action plans. We came up with a multi-sectoral advocacy action and resource mobilization. And as a third point was regional coordination. And lastly, access to life-saving commodities.